Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii, lakini asante pia kwako ambaye unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Nikusii kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaiona channel hii katika YouTube account yako, basi hakikisha unagusa alama ya subscribe ambayo imeandikwa ili basi uweze kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, usisite kutuandikia maoni yako, sisi tutayatazama na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata live kupitia hapa JAhctive TV. Kwa hiyo maoni yako ni msingi na ya muhimu sana katika kila taarifa yetu ambayo tunaendelea kuiweka hapa. Bana, kubwa na la zaidi, tumeona sajili zimeanza kutikisa katika vilabu mbalimbali, lakini moja ya jambo ambalo linazungumzwa hususan katika klabu ya Young Africans ni kuhusiana pia na kuondoka kwa nyota wa klabu hiyo, mshambuliaji ambaye pia ni top scorer wa ligi Fiston Kalala Mayele, ambaye kimsingi amekuwa na misimu miwili mizuri ambayo amewatumikia wananchi, licha ya kwamba bado amebakiza msimu mmoja kwa wananchi, lakini yanaelezwa mengi kwamba huenda akahitaji kuvunja mkataba kuondoka katika kikosi hicho, ama Young Africans wenyewe wakaamua kumuuza nyota huyo. Kuna mawili ambayo yanazungumzwa. La kwanza ni kuvunja mkataba kwa mchezaji mwenyewe, lakini la pili ni klabu yenyewe kuamua kumuuza mchezaji huyo. Kwa hiyo haya yote yanakwenda kuangaziwa, pengine lipi ambalo litakuwa na ahueni ama lipi ambalo litakuwa ni bora katika maamuzi haya. Tumefahamu kabisa kama awali tulivyoona tayari klabu ya Yanga imeshaachana na kocha Nabi Nasreddin, alikuwa kocha mkuu wa klabu hiyo sambamba pia na kocha wa magolikipa, lakini sasa bado klabu inaendelea na mwendelezo wa kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha benchi la ufundi, na tukiambiwa kwamba mengi zaidi yanaweza kujiri, pengine tukasikia taarifa rasmi juu ya wale ambao wanaachwa na wale ambao watasajiliwa na wale ambao wataongezewa mikataba ama kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Inaelezwa kwamba mabingwa hao wa Tanzania Young Africans wanaweza kujipata katika wakati mgumu kutokana na ofa ya pauni milioni 22 kwa mshambuliaji wa nguli Fiston Mayele ambaye amekuwa katika kiwango cha hali ya juu katika misimu miwili iliyopita na kutawazwa kuwa mchezaji wa thamani zaidi katika tuzo za shirikisho la soka la Tanzania. Lakini pia fuadi huyo raia wa Kongo pia aliondoka na tuzo ya mfungaji bora kwa ligi kuu ya NBC mara baada ya kufikisha mabao 17, huku akiondoka na tuzo ya mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika akifunga mabao 7 katika michuano hiyo. Idadi yake kwa misimu miwili iliyopita ya Fiston Mayele ni jumla ya mabao 54 ambayo aliweza kufungia klabu hiyo katika michuano mbalimbali. Utakumbuka pia katika ligi msimu uliopita alifunga mabao 16. Kwa hiyo hata hivyo msimu huu ameivunja rekodi yake ambayo aliiweka katika msimu uliopita. Kwa Fiston Mayele, kwa rekodi hii inamfanya kuwa ni mtu ambaye anahitajika zaidi, na mchezaji huyo wa kimataifa wa DR Congo bado ana mwaka mwingine kwenye mkataba wake na Young Africans, lakini klabu iko tayari kusikiliza ofa kama ambavyo tulisikia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akibainisha hilo. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alitoa mwanga kuhusu mustakabali wa mfungaji bora huyo ambaye ni Fiston Mayele, akisema kwamba hatujapokea maswali yoyote kutoka Afrika Kusini, hakuna klabu hata moja iliyowasiliana nasi. Na hii ni mara baada ya kuzagaa kwa tetesi kwamba Fiston Mayele huenda akatimkia kunako klabu ya Kaizer Chiefs ambayo amekuwa akihusishwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, lakini Rais Engineer Hersi Said anasema kwamba hawajapokea ofa yoyote kutoka huko. Anasema kumekuwa na ripoti nyingi zinazomhusisha mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 28 na kuhamia DStv Premiership, lakini hata hivyo wakala wa Mayele hivi majuzi aliliambia Far Post kwamba klabu pekee ya Afrika Kusini iliyosajili nia ya kumtaka Fiston Mayele ama ambayo imeonyesha nia ya kumtaka Fiston Mayele ni Mamelodi Sundowns, na hata hivyo hilo halikufuatwa kamwe. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kati ya maswali mengi kuhusu mshambuliaji huyo yapo mawili tu mazito, kwamba yapo maswali mawili mazito ambayo yanaulizwa juu ya mnyota huyo. Jambo la kwanza ni kwa sasa wana ofa mbili mezani thabiti kabisa ambazo ni kutoka Saudi Arabia na kutoka Afrika ya Kaskazini. Ingawa hakuweza kuvutiwa kufichua vilabu hivyo, lakini Far Post ina mamlaka nzuri zaidi ya kwamba klabu ya Sepahan FC ya Iran, Al Hilal ya Sudan na klabu ya Hata ya Falme za Kiarabu ni baadhi ya timu ambazo zinamhitaji nyota Fiston Kalala Mayele. Ofa inayovutia zaidi ni ya milioni 22 huku ofa nyingine ikiwa ni milioni 13. Hata hivyo, mbali ya kueleza juu ya ofa hizo, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anabainisha kwamba Fiston Mayele amekuwa wa kipekee kwetu zaidi kuliko mahali ambapo tunafurahi kumwambia aende ikiwa ofa ni sawa. Hakika tutasimama katika njia yake iwapo tutapata ofa sahihi kwa klabu na mchezaji. Fiston hayupo kwa sasa kwa majukumu ya kitaifa na akishamalizana pia na majukumu ya kitaifa basi wataweza kukaa na kuwasiliana naye kuwasilisha ofa ambazo tayari wamezipata. Asema tungependa kusikia nafasi yake ya kichwa iko wapi kabla ya kubadili na kukubali ofa yoyote, lakini mwishoni mwa msimu uliopita klabu iliweza kupiga hatua zote kwa mshambuliaji huyo na makubaliano alikuwa kwamba abaki na kucheza ligi ya mabingwa ya CAF. Mayele amekuwa mchezaji muhimu katika bara hilo akifunga mabao 14 katika ligi ya mabingwa CAF na kombe la shirikisho la CAF, na Yanga ilitinga fainali ya CAF ikitoa sare ya bao 2-2 na USM Alger ambao walipoteza heshima kwa sheria ya bao la ugenini. Kwa hiyo mwisho wa siku basi hiki ndicho ambacho kilijiri katika mtanange huo, lakini pia swala la Fiston Mayele ndio linazungumzika kwa namna hiyo kwamba ni nyota ambaye huenda akauzwa muda wowote kuanzia hivi sasa kwa sababu ofa ziko mezani na klabu ya Yanga imesema ipo tayari kumwachia nyota huyu ikiwa ofa hizo basi zinaweza kuzungumzika. Yanga imefanya kweli, na utakumbuka kabisa Fiston Mayele alisajiliwa Young Africans mnamo Julai 31 mwaka 2021, ambapo ilimshusha nchini mshambuliaji Fiston Mayele kuja kumsainisha mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo. Mayele alitua nchini akitokea DR Congo akija na meneja wake Nesto Mutwale ambaye alimpokea na moja kwa moja wakaweza kujiunga na vigogo wa Young Africans. Mayele alikuwa mchezaji wa kwanza wa kigeni kutua nchini katika dirisha kubwa la usajili, huku nyuma yake wakitarajiwa pia kipindi hicho kutua alikuwa ni Juma Shaban na Yannick Bangala ambao nao pia waliweza kufika na kufanya mambo mengi zaidi. Kwa hiyo ishu ya Fiston Mayele kuondoka ndani ya Young Africans inaonekana ni kama viongozi wa Yanga tayari wanatoa baraka hivi kwa sababu wanakubali ofa hizo, lakini wanasema ikiwa ofa itakuwa ni nzuri kwa mchezaji na klabu basi hawatakuwa tayari kuendelea kumshikilia mchezaji huyo, watakuwa tayari kumwachia ili akatafute changamoto nyingine huko katika vilabu vingine ama katika mataifa mengine kwenda kuona mambo yanakuwa namna gani. Una maoni gani katika hili ambalo linazungumzwa juu ya Fiston Mayele kuondoka kwa wananchi? Lakini awali alikuwa akihusishwa na tetesi za kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini Rais Engineer Hersi amethibitisha kwamba hilo si sawa wala hawajapokea ofa yoyote kutoka huko Afrika ya Kusini, bali mataifa ambayo wamepokea ni kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Saudi Arabia wakihitaji ofa ya Fiston Mayele. Maoni yako ni yapi katika hili? Tuandikie komenti yako hapa. Ikiwa ni sahihi basi hawa ni wakati mwafaka wa Fiston Mayele kuondoka Young Africans, ama unatazama vipi hili? Tutatazama maoni yako na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata. Kumbuka hili JAhctive TV, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.